Bi Bintou Keita, mwakilishi maalum wa katibu mkuu nchini DRC, ametoa kauli hiyo wakati wa mkutano na waandishi wa habari wakati akitimisha ziara yake mwishoni mwa wiki katika majimbo matatu ya mashariki mwa nchi, ambako amesema amehuzunishwa sana na hali ya wakimbizi wa ndani.
On peut aller dans des zones, ouvrir. Je suis venu constater sur le terrain l'impact de la détérioration de la situation sécuritaire sur la vie de centaines de milliers de personnes vulnérables, dont des femmes et des enfants.
Nilikuja kuona kwa uhakika athari za kuzorota kwa hali ya usalama katika maisha ya mamia kwa maelfu ya watu walio katika mazingira magumu, wakiwemo wanawake na watoto. Nimetembelea maeneo ya Bushagara na Mungwera huko Kivu Kaskazini na Kisoge huko Ituri.
Je me suis rendue dans les sites de déplacés de Bushagara et de Mugwera dans le Nord Kivu et de Kisonge en Ituri.
Nimekutana na wanawake na wanaume walio katika dhiki, lakini ambao bado wana matumaini. Wana nia moja tu ya kurejea kwa amani ili warudi majumbani kwao salama.
J'ai rencontré des femmes et des hommes en détresse.
Haya ni matakwa yetu ya pamoja.
Keita amewataka waasi wa kundi la M23 kuheshimu mkataba wa mwisho wa mkutano mdogo wa kilele uliofanyika mjini Luanda nchini Angola, ambao unawataka waasi hao kuondoka na kurejea katika nafasi yao ya awali kwenye mlima Sabinyo kabla ya Jumanne ya Machi 7 mwaka huu bila masharti, kabla ya kutaka mazungumzo yoyote na serikali ya DRC.
Je salue l'action du médiateur de l'Union africaine, le président angolais João Lourenço, qui a abouti vendredi à un engagement du M23 à cesser les hostilités dans tout l'est de la République démocratique du Congo à partir du mardi 7 mars à 12 heures.
Ninakaribisha hatua ya mpatanishi wa Umoja wa Afrika, Rais wa Angola João Lourenço, ambayo imefanya Ijumaa kutolewa ahadi ya M23 ya kusitisha mapigano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuanzia Jumanne tarehe 7 Machi saa 12 jioni. Ninatoa wito kwa vuguvugu hili la waasi wa M23 kuheshimu bila masharti au kusita masharti ya tamko la Luanda la Novemba 23 ambalo linadai wajiondoe katika maeneo yanayokaliwa, kusitishwa kwa mapigano yote, kuwaondoa wapiganaji wao na kurudi katika eneo lao la awali kwenye mlima Sabinyo.
J'appelle ce mouvement rebelle à respecter sans condition ni tergiversation les termes du communiqué de Luanda du 23 novembre qui exige son retrait des zones occupées, l'arrêt de tout combat, la démobilisation de ses combattants et leur cantonnement au mont Sabinyo.
Wito huo unakuja wakati waasi wa M23 wakiteka vijiji kadhaa katika maeneo ya Masisi, Rutshuru na Nyiragongo, hali iliyosababisha zaidi ya watu 600,000 kuyahama makazi yao. Byobe Malenga, UNNews, DRC.